Yake na ihsani yake ametukamilishia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walikuwa na matarajio makubwa kabisa ya kuimaliza Ramadhani, lakini hawakuweza kuimaliza Ramadhani. Sisi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametujalia tumefunga, tumeswali Eid. Kuna walioswali jana, kuna wanaoswali leo. Wote hawa wamepata fadhila ya salati Eid na wamepata fadhila ya ziada ambayo wenzetu waliotangulia hawakuipata. Allah tabaraka wa taala alisema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la kufaradhishwa ibada ya funga ili tuwe wacha Mungu, tufikie daraja ya kumcha Allah tabaraka wa taala, si ibada ambayo ya kuwachosha watu. Mwenyewe Mwenyezi Mungu alisema ayyaman ma'dudat, ibada ya funga ni siku chache, na kweli kabisa Ramadhani tumeimaliza kwa masiku machache ukilinganisha na mwaka mzima, mwaka ambao unaokusanya miezi 12. Ni kweli kabisa Ramadhani ni masiku machache. Allahu tabaraka wa taala kwa mapenzi yake, baada ya kufunga Ramadhani mtu mmoja mmoja, akatutaka tukiimaliza Ramadhani tukusanyike pamoja. Allahu anasema walitukmilu lidda walitukabbiru Allah. Tumeyafanya masiku machache ili muweze kukamilisha idadi ya siku 30 au siku 29, na mkimaliza hapo muweze kumtukuza Allah. Na ndiyo maana ulama tafsir wamekhilafiana, kuna wanaosema ibada ya Eid al-Fitri ni fardhu ain, kwa sababu Allah ameleta kwa amri walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah, lakini kuna wanaosema hapana, ibada hii ya Eid al-Fitri ni fardhu ala al-kifaya, kwa maana watu wa mji fulani wasiposali Eid watapata dhambi kwa sababu wameacha fardhu kifaya. Ndugu zangu Waislamu, maelezo yangu na hotuba yangu haitakuwa ndefu kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa. Mimbari hii hii baada ya muda mfupi tu tutakuwa na utaratibu wa salati ya Ijumaa, lakini pia leo hii hii tuna baraza la Eid. Nini ujumbe wangu kwenu? Ujumbe wangu kwenu ndugu zangu Waislamu, sisi ni Waislamu, awe mtu atakavyokuwa, namna gani anapomwabudu Allah tabaraka wa taala, anamwabudu Allah kiasi gani, muda wa kuwa wewe umekusanywa na jina al-Islam, umekusanywa na jina Uislamu, unatakiwa ujue wewe ni sehemu ya hii dini. Ustawi wa dini ya Kiislamu upo kwako wewe. Kuna watu wanadhania pengine labda dini hii ni kazi ya mashehe kuimarisha. Hapana, Muislamu atakayefikiria hivyo na atakayedhania hivyo na akajiona kwamba yeye si sehemu ya kuimarisha Uislamu amekosea. Ajabu, Muislamu anaweza kuimarisha chama cha siasa nyumbani kwake, anaweza akajenga tawi la chama fulani cha siasa. Muislamu anaweza akaimarisha klabu ya mpira nyumbani kwake, akafungua kabisa ofisi ya timu fulani, lakini Muislamu huyu hawezi akahamasika kwa ajili ya Uislamu wake. Allah tabaraka wa taala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah tabaraka wa taala anatukumbusha sisi Waislamu, anasema waman a'rada an dhikri, yeyote atakayepuuza utajo wangu. Neno dhikri lina maana pana, dhikri kwa maana ya Uislamu, dhikri kwa maana ya Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyu atakuwa na maisha ya dhiki. Hata kama anaweza akaona ana maendeleo, lakini bado Qur'ani inasema huyu ana maisha ya dhiki. Dhiki inawezekana usiipate duniani, lakini ukaipata kuanzia kabrini, ukaisha maisha ya tabu. Tumuombeni Allah atuepushe na maisha ya tabu kaburini, kwa sababu maisha ya kaburini ni maisha ya muda mrefu sana ukilinganisha na maisha yetu haya, na ni maisha ambayo ukikaa peke yako ukayatafakari ni maisha yanayosikitisha sana, yanasikitisha sana, kwa sababu amali zetu tunazozifanya hazilingani na yale maisha ya pale kaburini. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya Kiyama tutamfufua kipofu. Haoni. Hapa alikuwa na macho, anaona, anatembea, lakini Allah tabaraka wa taala atamfufua hali ya kuwa haoni. Allah tabaraka wa taala atamuuliza, kwa sababu atalalama huyo mtu, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya Rabb, kwa nini Mwenyezi Mungu umenifufua kipofu wakati duniani kule nilikuwa ninaona? Allah tabaraka wa taala atamwambia kadhalika atatka ayatuna, kama hivyo tulivyokufanyia, ulikujia ujumbe wetu, ulikujia Uislamu, fanasitaha, kaupotezea kwa lugha ya vijana, ukausahau, kwa maana ukawa huna habari nao, wewe unashughulika na mambo yako mengine na ukausahau Uislamu. Wakadhalika alyawma tunsa, na sisi leo tunausahau. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa haya ndiyo maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeimaliza Ramadhani, watu walikuwa wanatekeleza ibada, wanasali. Tusisahau dhikri ya Allah, tusione kwamba tumemaliza Ramadhani sasa tuko katika mwezi wa kawaida, hatuna sababu ya kumwabudu Allah. Ni makosa. Kama ulikuwa unatoa sadaka ndani ya Ramadhani, endelea kutoa sadaka katika miezi mingine. Kama ulikuwa na utaratibu wa kusoma Qur'ani ndani ya Ramadhani, endelea kuisoma Qur'ani katika miezi mingine. Kama ulikuwa na taratibu ya kufanya ibada ya sala, tuendelee kutekeleza ibada ya sala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyefaradhisha ibada ya funga bado yupo, alikuwepo ndani ya Ramadhani na bado yumo nje ya Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kama ilivyozungumzwa kwamba sisi kama jamii ya Kiislamu, kama watu ambao tuna uchungu na dini yetu, tunatakiwa tujitolee kwa ajili ya dini yetu, na tusije tukawa tunadhana kwamba Uislamu utajengwa na wasiokuwa Waislamu. Dhana hiyo iondoshe. Uislamu utajengwa na wenyewe Waislamu. Anasema mtu mmoja, kullu mukhlisin yujahidu fi rifa'ati baladihi, kila mwenye nia safi, kullu mukhlis, kila mwenye nia safi, yujahidu fi rifa'ati baladihi, anapambana, anatoa juhudi katika kunyanyua ustawi wa mji wake. Kama kiongozi wa familia, unatakiwa upambane kuhakikisha kwamba familia yako inakuwa katika ustawi mzuri. Kama Muislamu unatakiwa upambane uifanye dini yako iwe katika ustawi uliokuwa mzuri. Kama kiongozi wa jamii unatakiwa raia wako uwasimamie na upambane ili wawe katika ustawi uliokuwa mzuri. Hii ndiyo dini yetu ya Kiislamu. Allah tabaraka wa taala tumuombeni kwa taufiki yake azifanye funga zetu tulizofunga na visimamo tulivyosimama na sadaka tulizotoa ziwe ni ibada ambazo zilizokubaliwa na Allah tabaraka wa taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walitukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, Tumalize hotuba yetu
kwa yale ambayo yalitangulia awali. Siku hii ni siku ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufaradhishia zakatul fitr,
pamoja ya kuwa muda wake umeshamalizika. Kwa maana zakatul fitri inatolewa kabla ya sala ya Eid.
Sitaki kuzungumzia wakati wa kutolewa zakatul fitr, isipokuwa nataka nizungumzie thamani na ubora wa zakatul fitr. Mtume sallallahu alaihi wasallam, falsafa na hikma ya kuifaradhisha zakatul fitri ni hikma mbili tu. Ya kwanza ni tuhratan lisaim. Zakatul fitri mtu anapotoa inamtaharisha yule mfungaji minallahwi, kutokana na mambo ya upuuzi.
Hakuna mtu atakayesema yeye
kafanya kamaliza Ramadhani hakuna upuuzi hata mmoja aliyoufanya, si kweli, kwa sababu mazingira ya maisha yetu yamezungukwa na mambo mengi ya kipuuzi, mengi sana, ambayo sio ya kuyatafuta, tunayo katika maisha yetu, tunaambatana nayo. Mwingine yawezekana alifunga
mwezi wa Ramadhani, lakini akawa na utaratibu, yeye mapenzi yake ni kuangalia mieleka, anaweka bando kwa ajili ya
kuangalia mieleka.
Mwingine kazi yake ni kuangalia habari za michezo, Simba, Yanga. Hizi zote ni katika upuuzi ukilinganisha na masala ya ibadati. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea zakatul fitri tuhratan lisaim, lakini pia ipo uwezekano kuna watu walikuwa hawajasali,
ziliwapita siku mbili, siku tatu kwa ajili ya mambo ya kipuuzi.
ibada siku moja,
Tuhratan lisaim, zakatul fitri yule aliyefunga allahwi warrafath, kutokana na mambo ya upuuzi,
inamtahirisha min mambo yasiyofaa,
mambo yasiyokuwa na maana. Muislamu anaweza akawa amefunga
lakini anacheza draft, anacheza bao, yeye shughuli zake
ni masokoni, lugha chafu ni jambo lake,
ijapokuwa kafunga. Sasa zakatul fitri inamtahirisha.
Lakini hikma ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoizingatia, wa tu'matan lilmasakin, ni chakula siku hii ya Idi kwa wale wasiokuwa na uwezo, wahitaji. Yule ambaye jirani yako kamaliza Ramadhani lakini hana cha kula. Na hili ni jambo lipo kwa sababu maisha yetu hayafanani. Yaweza ukaona wewe mfukoni una shilingi 50,000 ukawa unatasawara, unadhania kwamba watu wote wanayo 50,000, lakini kuna mwingine mpaka hii leo, mpaka hivi sasa hajui atakula nini yeye na watoto wake. Lakini wengine kazungukwa na watoto wake, watoto wa jirani wasipata nguo ya sikukuu, hawajapata nguo, anahuzunika, hawa watoto nitawafanyia.
watoto wake
Kwa hiyo Muislamu anapokuwa na uwezo wa kutoa zakatul fitri atoe,
ampe mtu jirani yake, atengeneze furaha na mapenzi kupitia jirani yake. Unapompa jirani yako mapenzi yanakuwa makubwa, kwa sababu utakuwa umeunganisha
ujirani, lakini wakati huo huo umemsaidia chakula. Sisi tunapendeza wenyewe, tunakula vyakula wenyewe, lakini hatuwaangalii watu wengine.
Na bali wakati mwingine hata yule uliyezaliwa naye unajua kabisa kwamba huyu kutokana na maradhi aliyokuwa
nayo kaparalaizi, hana shughuli anayoifanya, lakini unashindwa kumpa zakatul fitri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kutoa zakatul fitri, hikma yake na falsafa yake, kwanza itutakase na sisi kutokana na yale mambo tuliyoyafanya mchana wa Ramadhani, lakini pili,
kuwasaidia watu ambao hawana uwezo. Na ndio maana sheria ikasema mtu kama ana familia ya watu watano anaweza akakusanya zakatul fitri yote ya watu watano akampa mtu mmoja, kwa sababu lengo ni kumsaidia. Maisha yetu huwezi ukampa mtu shilingi 5,000, yani wewe una familia ya watu watano, 25,000, unaamua kugawa 5,000 5,000 kwa watu watano.
Bado haujawasaidia. Kama una watu watano, watu 25,000, mtafute mtu ambaye unaamini nikimpa shilingi 25,000 kwa pamoja itamsaidia, atapata chakula,
Atapata mboga siku ile, na yeye atakuwa katika furaha. Hii ina maana kwamba usitoe zakatul fitri, lakini wakati huo huo kuna ubakhili ndani ya nafsi yako kwamba nampa kwa sababu sitaki nimpe kingi atafanikiwa.
kichache
Mpe kulingana na ile idadi ya wale ambao wanaotakiwa watolewe zakatul fitri, kwa sababu zakatul fitri haiishii katika chakula tu, inaishia hata katika mavazi. Kama tulivyosema, mwingine watoto wake hata nguo hawali. Ukishampa shilingi 25,000 atapata suruali ya mtumba 10,000, atapata kiatu cha shilingi 5,000 cha mtumba,
atapata fulana au shati, tayari mwanawe atakuwa amevaa
nguo mpya, ijapokuwa haitakuwa inafanana na nguo za watu wengine, lakini mtoto atakuwa kafurahi, anashirikiana na wenzake bila ya kuzingatia kwamba ile 25,000 ni kiasi kidogo. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwafikishe na azikubali ibada zetu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqna tafarruqan muayyadan ma'suma. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha.
anta khayru
Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.